Mariamu akayahifadhi hayo yote akiyatafakari moyoni mwake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa familia ya Mungu, tunaelekea mwisho wa mwaka wa 2020. Mwaka mrefu, mwaka wa changamoto, mwaka wa magumu. Ningemwalika kila mmoja atushirikishe yale aliyoishi, mahangaiko uliopata, mashaka uliopitia. Usiku wa leo haungetosha. Yatosha kukumbuka moja kubwa, changamoto ya COVID ambayo mpaka sasa bado ni tatizo katika mataifa mengine mengi. Wenzetu hasa wa nchi za baridi bado wanahangaika na changamoto ya COVID. Tukisema kwamba wao wanahangaika, sitaki kuwafikirisha au kuwaaminisha kwamba sisi hatukuhangaika. Hata sisi tumekuwa na mahangaiko yetu, tumekuwa na uoga wetu, na pengine hapa na pale bado tunayo mahangaiko, bado tunao uoga. Katika mahangaiko yetu hatukubaki peke yetu. Tumemkimbilia Mungu, tumemuomba Mungu, tumejiaminisha kwa Mungu. Na Mungu wetu ni Baba mwema, ni Mungu wa huruma, ni Mungu wa hisani. Hamtupi yule anayemtumainia, yule anayemkimbilia, yule anayejiaminisha kwake. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapotazama nyuma tulikotoka, tunapokumbuka tuliyoyapitia, nawaalika tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kujiaminisha katika mikono yake ya huruma na hisani. Kwa maneno mengine, tuendelee kuitumainia baraka yake. Katika maisha tunahitaji baraka, na Mungu mwenyewe ametufundisha kuomba baraka yake. Katika somo la kwanza tumesikia jinsi alivyomwagiza Musa amfundishe Haruni na watoto wake, yaani awafundishe makuhani jinsi ya kuwaombea watu, jinsi ya kuwakabidhi watu kwa Mungu, jinsi ya kuwaombea huruma na baraka ya Mungu. Sehemu tuliyosikia kwenye somo la kwanza ni baraka kuu, ni baraka nzito ambayo wana wa Israeli walialikwa waiombe, waikimbilie, waitegemee. Musa aliambiwa awafundishe wafanye haya, wawaombee watu, wawawekee mikono, wakisema, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuelekeze uso wake wa huruma na kukujalia amani. Nasi leo hii tunapomtazama na kumshukuru Mungu kwa safari aliyotujalia, kwa ulinzi aliyotupa, tunapenda kumwomba awabariki na kuwalinda. Tunapenda kumwomba awaelekeze uso wake na kuwategemeza. Tunapenda kumwomba awainulie uso wake wa huruma na kuwajalia baraka na amani. Lakini kama nilivyosema mwanzo wa adhimisho hili, tunapoomba baraka juu yetu tusiwe wachoyo. Sisi Wakristo tujitambue kama vyombo vya baraka ya Mungu kwa watu wote. Kwa hiyo katika sala zetu tuwabebe watu wote, tuwaombee watu wote, tuwakabidhi watu wote kwa Mungu. Na katika kusema hivyo, wala nisipigepige, nataka kusema kwamba hata wale tunaodhani kwamba ni maadui zetu, tuwaombee, tuwahurumie, tuwaponye kwa kuwaombea baraka ya Mungu. Usimbebe mtu ndani ya moyo wako, ndani ya akili yako, ndani ya nafsi yako kwa hisia za kinyongo, kwa hisia za kisasi, kwa hisia za chuki na matashi mabaya. Wewe unayeomba baraka ya Mungu, waombee na kuwazawadia wengine baraka. Katika somo la Injili tumepata mashahidi wawili, wachungaji na Mama Bikira Maria. Wachungaji wametoa ushuhuda juu ya mtoto aliyezaliwa. Huyu mtoto ambaye amezaliwa katika udogo, katika unyofu, katika unyonge, wao wachungaji wametambulishwa kuwa ni mwana wa Mungu, na wanamuungama na kumtukuza kama mwana wa Mungu. Ndugu zangu, wachungaji walikuwa ni watu wanyonge, watu duni, watu wa pembeni. Lakini tutambue kwamba Mungu anawajali wanyonge. Mungu anawatetea wadogo. Mungu ni kimbilio la walioteswa na waliosetwa. Ndio maana anawafanya wawe mashahidi wa habari njema. Napenda kumwalika kila mmoja wenu apende naye kujitambua kama mdogo, kama mnyonge mbele ya Mungu. Apende kuwa shahidi wa habari njema ya mtoto aliyezaliwa. Mama Maria amesikia ushuhuda wa wachungaji pamoja na waliozunguka pale. Yeye pia alistaajabu, lakini hakuishia katika kustaajabu. Ameyatafakari yaliyosemwa na akayahifadhi ndani ya moyo wake. Napenda kuwaalika ndugu zangu, Ninyi pia muwe watu wa kutafakari neno la Mungu, muwe watu wa kuzama katika habari njema, mkijaribu kupenya undani wake na kujitahidi kuwa mashahidi wa habari hiyo njema kwa wote wanaowazunguka na watakao kutana nanyi. Lakini muwe kama Bikira Maria, mkiipokea hiyo habari njema na kuihifadhi katika undani wa maisha yenu. Ndugu zangu, pamoja na kutazama nyuma tulikotoka, huu pia ni usiku wa kumwomba Mungu baraka kwa mwaka tunaoenda kuuanza, mwaka wa 2021. Ni mwaka pia ambao utakuwa na siri zake, changamoto zake, mahangaiko yake, lakini ninaamini hautakosa baraka zake. Nawaalika katika adhimisho hili tumuombe Mungu atubariki kwa mwaka wote utakaokuja baada ya muda si mrefu. Tumuombe Mungu atulinde, atuangaze na kubariki shughuli zetu, mipango yetu, mahangaiko yetu na matamanio yetu. Tumuombe aangaze na kuongoza yote, yautumikie mpango wake ulio mtakatifu na wa kweli. Naomba niwaalike, mnapomuomba Mungu leo awabariki, naomba kila mmoja wenu ajiwekee mipango mema, ajiwekee malengo bora, ajiwekee nia zilizo safi na azikabidhi kwa Mungu, kusudi Mungu ayabariki yote, ayaongoze yote, ayafanikishe yote. Napenda kuhitimisha kwa kuwatakieni baraka aliyoagizwa Musa awaambie Haruni na watoto wake wawaombee watu. Bwana akubariki na kukulinda katika mwaka wote tunaoenda kuuanza. Bwana akuangazie uso wake wa huruma na akujaze fadhili zake. Bwana akuelekee uso wake wa huruma na kukujalia amani.